Lei, hivi wewe ni nani unaolala mpaka saizi? Hey. Mimi nadhani unanifahamu vizuri. Hakuna siku ambayo mkono unaniwasha kama leo. Lei! Pumbavu kabisa.
Ingia baba mwenye nyumba. Bonge. Mwanangu amekuwa akilia kila siku usiku kucha, na wewe huoni machungu yake. Unanikalia kimya? Unadhani ukimya ni nguvu? Unadhani wanaume ni kujificha nyuma ya kukaa kimya bila kuzungumza? Bonge, nimekuheshimu sana kama mkwe, lakini leo imefanya mimi nijiulize kama mwanangu anaishi sehemu salama. Sawa, kama uwezo wa kukaa na binti yangu huna tena, niko tayari kuondoka naye leo hii ili akaishi sehemu iliyokuwa salama.
Baba, tafadhali usinichukue. Hii ni ndoa yangu baba, na kila ndoa iliyo hai mpaka kesho haikosi magumu kama haya.
Wewe kijana, lakini kimya chako kimenieleza yote. Adaina binti yangu, nakuona unavyoumia, na ndicho kinachonitesa katika nafsi yangu. Mwanangu, hautaondoka, lakini roho inaniuma sana na sisemi lolote.
Mama, nimefurahi kukutana na wewe leo kwa sababu tangu enzi za uhai wa mama yangu nilikuwa nakufahamu. Lakini pia nimefurahi nimepata ndoa. Lakini ndoa ina changamoto sana mama.
Pole sana mwanangu, lakini jipe moyo.
Mama, najua ugumu haupungui kwa kuuficha, lakini mengine nashindwa.
Mimi leo sina cha kusema na kusikiliza. Sema yote.
Nimejua anaumwa na kazi ngumu sana kuliko tunavyozani, lakini wanajificha sana. Udhaifu wao wanaita nguvu, maumivu wanayaita kawaida. Wanadanganya na kuficha yote hayo kwa sababu wanaogopa kusema udhaifu wao.
Haya, mimi natoka kidogo.
Usiku huu?
Yeah. Ngoja nikwambie kitu leo. Mimi nimekuchoka. Naona bora hii ndoa ivunjike. Kila mtu aende anapojisikia.
Bonge, kabla hujanitamkia tuvunje, jiulize ni nani aliyekuwa wa kwanza kuivunja.
Sijasema mimi ni malaika.
Haya mambo hayana amani, yamejaa ushindani. Yaani ni pressure, pressure. Siwezi tena.
Pressure. Pressure sio sababu ya kusaliti. Watu hukua kwenye dhiki, lakini hawavunji uaminifu. Bonge, ulienda nje ukarudi bila hata chembe ya majuto. Leo unataka tu nitangaze mwisho kwa sababu ya tamaa unazosingizia kuchoka. Bonge, mimi bado naitaka hii ndoa. Si kwamba mimi ni dhaifu, bali naamini kitu kizuri haiwekwi taka kirahisi.
Lei,
Kama mtu hataki kupigania alichokisema mbele ya Mungu, basi si ndoa inayoshindwa. Ni yeye mwenyewe anayeogopa ukweli wake.
Lei,
Sitavunja ndoa kwa sababu ya tamaa zako. Kama kuna kitu kinatakiwa kivunjwe, basi iwe tabia yako na si nyumba.
unataka tubaki?
Nataka tubadilike. Kama kuna mtu anapaswa kuondoka, sio yule mwaminifu.
Haya mdogo wangu, twende tukachote maji haraka haraka kabla jua halijazama.
Dada, hizi kazi ndogo ndogo zinachosha. Kila siku ndoo, kila siku vyombo. Mwili nao unaongea, nimechoka.
Najua ukiwa mtumishi wa nyumbani, kazi za nyumbani, vyote kwa wakati mmoja, mzigo ni mkubwa.
Inaonekana kama ni kazi ndogo tu, lakini ni kama najibebesha kila kitu mwenyewe. Hata kupumua inakuwa ngumu.
Utapona Sada. Mtoto akija, moyo utapata nguvu mpya. Haya yote yatakuwa mepesi.
Kuna wakati maneno ya busara yanauma kuliko kukaa kimya.
Najua. Lakini mdogo wangu, usikate tamaa. Kila jambo lina mwisho wake.
Tuondoke tu dadangu, twende.
Sada, mbona umebeba ndoo kubwa? Hizi ni nzito sana, ungechukua ndoo ndogo.
Hapana dada, twende tu, kwa maana nikiendelea kusimama hapa moyo wangu utapasuka. Kicheche, we ni kama jua, nuru yako imewahi kuniangaza mara nyingi kuliko ninavyokumbuka. Na mimi ni mwezi, siwezi kuangaza bila wewe. Naangaza tu ukinigea mwanga wako. Maisha yetu ni kama anga hili, lakini leo halina nyota.
Najua nimekosea, ila pamoja na yote, wewe ni anga lote Sada.
Kicheche, nimeanza kuogopa. Nahisi kama nyota zetu zitapotea daima, na hicho ndo kitu kinachoniuma zaidi.
Naogopa pia, lakini naogopa kukupoteza wewe zaidi. Kukupoteza wewe, hata jua langu litazima.
Usiogope mme wangu, hata kama hakuna nyota leo, tusikubali kuzima.
Madam, naweza kukaa hapa na wewe?
Kaa Mwanaidi.
Huyu bado unamkumbuka sana eh?
Ndiyo Mwanaidi, sijapona bado.
Naweza kukulisha? Yaani kama mdogo wangu, ili ujisikie vizuri tafadhali. Basi kula, usiumie peke yako, hata kama mimi ni house girl wako, moyo wangu unaona maumivu yako.
Asante Mwanaidi, we ni zaidi ya dada wa kazi. Kama ungekuwa mwanaume, ningeshukuru sana kwa upendo wako.
Kuwa mwanaume sio lazima kuwa na mwili wa kiume. Ukaribu, kujali, kusikia moyo wa mwingine, hivyo ndivyo inavyotakiwa kwa mtu. Na mimi niko hapa. Pole.
Leo hajajificha choo cha nyuma kama kawaida yake. Kicheche, ulikuwa unafanya nini huko?
Nilikuwa chooni.
Maji nilokuchotea uoge yale pale hayatumika kwa chochote. Wewe ulikuwa unafanya nini muda wote huo?
Kicheche, usipendele sana kufanya kosa kwa kutegemea siri. Kila siri na miguu yake na inatembea. Kila kosa unalolifanya athari yake lazima ikurudie wewe kwanza, alafu mimi, kisha majirani, na mwisho inaturudia sisi wote wawili. Usifikiri kujificha nyuma ya siri, hakuna anayekuona. Mungu anakuona, na hata ukinizidi ujanja, moyo wako hautaacha kusema ukweli. Kicheche, sikusemi kwa hasira, na kusema kwa sababu nakujua na ninajua umetoka chooni kufata faraja ambayo mimi na dunia hatuwezi kukupatia. Usirudie kujificha. Ukiumia niambie, ukihitaji sema, lakini usichague siri, kwa sababu siri ndio chanzo cha giza lilotupeleka mbali.
Oh, giza, giza la nuru, michezo utoto umeniponza mimi. Giza la nuru, ujinga wangu umeniponza. Oh, giza, giza la nuru, michezo utoto umeniponza mimi. Giza la nuru, ujinga wangu umeniponza. Giza la nuru, giza, oh, giza,